Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi ashabi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, hasa wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina. Leo nakuleteni mada inasema ukitumia sura hii utatibika maradhi sugu. Hii sura ambayo nakuletea hapa ni tiba ya maradhi sugu. Kwa hiyo ukitumia sura hii kwa mtiririko nitakaokuainishia katika mada hii, ukatumia vizuri kwa yakini na kumtawakali Allah na kuisoma Qur'ani kwa akili na ndimi, yani ulimi wako lakini na akili yako namna gani itazama katika uzito wa maneno hayo, basi sura hii ni sura ambayo itakutibu maradhi sugu. Qur'ani ni shifa, yeye mwenyewe Allah amethibitisha. Na utakuta watu wengi tumeipuuza Qur'ani, tunategemea vitu vingine ambavyo ni kinyume na Qur'ani kwamba vinaweza vikatusaidia, tukaiacha Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah, na Allah mwenyewe amethibitisha kwamba Qur'ani ni shifa, na tena kwa waumini ni rehema na shifa kwa waumini. Sasa Allah mwenyewe kama amethibitisha hivyo, kwa nini sisi waumini bado tuna mashaka na Qur'ani hii? Kwa hiyo maneno nakuletea sura hii, sura ambayo ukisoma kwa utaratibu nitakaokupa hapa, wallahi utashangaa maradhi yako hata yawe sugu yamekwisha shindikana katika mahospitali, sijui tiba za mbadala, sijui hata yani tiba za kienyeji, madawa ya kienyeji, sijui nini imeshindikana, hospitali imeshindikana. Wacha kukata tamaa. Qur'ani ni maneno ya Allah na Qur'ani ni shifa. Sura hii ni sura al-Fatiha. Ni sura ina majina mengi, wengine wanaita surati Sabu al-Mathani, ingine jina lingine imeitwa hii ni Alhamdu. Kwa hiyo unaweza kwa wewe uliozoea Alhamdu, basi ndio surati al-Fatiha yenyewe hiyo. Kwa surati al-Fatiha ina aya 7, lakini aya hizi zina maajabu makubwa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatueleza fadhila nyingi sana juu ya sura hii. Ni sura ambayo ukiitumia vizuri inaondosha maradhi ya aina yote. Ni sura ambayo inatibu sumu, inatibu kila tatizo ambalo unaona haliwezekani. Umeumwa nyoka, nge, sijui nyuki, sijui nini, vyote ambavyo vina madhara ya sumu, Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote kama hayo. Lakini leo nataka nikupe faida ya namna gani ukiitumia sura hii utapata faida ya kuondosha maradhi ambayo ni sugu. Maradhi sugu yanajulikana, ambayo watu wameshindikana kuyamaliza, watu wamehangaika na maasazi haya katika matumbo yao, namna gani ya kumaliza asazi wameshindwa. Watu wamehangaika na kansa, watu wamehangaika na maradhi mara masukari, maradhi mengi watu imeshindikana hospitalini, wamebaki na kliniki zao, lakini wamesahau kumbe yupo Allah, na Allah kaleta Qur'an ndio shifa. Baada ya kurudi kwa Allah na kutumia maneno yake kwa yakini, watu wameshindwa kabisa. Wameshindwa kabisa. Allah atuongoze sana katika jambo hili. Qur'ani haiwezi kashindwa kitu, ni imani. Namna gani watu wanamtawakali Allah, namna gani wanaaminia Qur'ani ni maneno ya Allah. Sasa nitakupa utaratibu ambao ukiutumia utaratibu ukiufuata vizuri kwa kusoma sura hii, sura al-Fatiha, wallahi utakuwa umesalimika na maradhi sugu yatakuwa ni yenye kuondoka. Utaratibu wa kwanza au njia ya kwanza kuitumia, uitumie kusoma sura al-Fatiha kwa siku 7. Siku 7 mfululizo usome sura al-Fatiha. Na usomaji wake unasomaje? Utaisoma sura al-Fatiha Kwa siku ya kwanza utaisoma mara, lakini utaisomaje? Utaisoma baada ya adhana ya kwanza ya salati asubuhi. Salati asubuhi ile adhana ikitolewa, wakati iqama inasubiriwa, wakati unasubiri iqama, wakati huo ni wakati ambao unatakiwa usome sura al-Fatiha mara 70. Usome sura al-Fatiha mara 70. Ukishaimaliza sura al-Fatiha hiyo, unasubiri tena siku ya pili unaisoma mara 60. Siku ya tatu yake pia unaisoma mara 50. Yaani unasoma 10 10, unaondoa 10 10. Na siku ya nne utaisoma pia mara 40. Siku ya tano utaisoma suratul Fatiha mara 30. Siku ya sita utaisoma mara 20, na siku ya saba utaisoma mara 10. Na unasoma kwa nia ya Allah akuondoshee maradhi sugu. Unatia nia vizuri vizuri, umekaa iqama, umeshaswali tahiyatul masjid, umetulia vizuri, unasubiria iqama, basi unasoma 70. Unasoma 70. Kwa wale ambao baadhi ya misikiti mingine wanatoa adhana moja, basi ni ujitahidi sana wakati adhana inatolewa uwepo, na baada ya adhana tu, wakati huo ni wakati ambao dua zinajibiwa. Kwa wale ambao adhana zinatoka adhana mbili za salati asubuhi, basi si vibaya ukaanza na adhana ile ya kwanza. Ikitolewa adhana ya kwanza kabla ya adhana ya pili, basi usome surati al-Fatiha mara 70, alafu siku ya pili mara 60, siku ya tatu mara 50, siku ya nne mara 40, siku ya tano mara 30, siku ya sita mara 20, siku ya saba mara 10. Ukawa unatia nia ya kuondosha jambo lako, Allah kuondoshee maradhi sugu ulionayo. Wallahi lazimu ukaisoma hiyo, lakini kwa siku ngapi? Kwa siku 30, mwezi mmoja. So fanya hivyo mwezi mmoja kwa nia hiyo, wallahi utashangaa. Wallahi utashangaa, nakwambia ni Waislamu. Tumeacha Qur'ani, wakati Qur'ani ni kitabu chetu sisi, kitabu ambacho Allah hajaileta Qur'ani kwa ajili ya mawaidha tu, watu waswali, watu wafunge. Qur'ani Allah amesema ndiyo shifa, ndiyo tiba ya maradhi yote ya ndani na nje, tiba ya moyo, tiba ya kila ambacho kipo katika dunia yetu hii ambacho kinasumbua watu, unaweza kukiondosha kwa suratul Fatiha. Unasoma suratul Fatiha kwa utaratibu niliokupa huu, wallahi utashangaa maradhi yako sugu yatakwenda, yatakwisha kabisa. Kwa hiyo ukisoma mwezi mmoja, ukiona bado bado bado, uwe na yakini Allah atakupa tu, Allah atakukubalia tu. Shida tatizo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumdhanii mazuri. Yaani watu wewe unasoma dua lakini bado una mashaka, hivi kweli itawezekana hivi? Hivi kweli mimi nishaugua sasa siku zote, nishameza madawa yote nimemaliza, lakini mbona sijapona? Mimi mbona nishakuwa na uvimbe, mimi nishakuwa sijui na nini, hivi kweli vitakwisha hivi? Mashaka ni hayo. Je, ngoja tu, mwingine anasema ngoja tu nijaribu nione. Qur'ani sasa unajaribuje? Sasa Allah unamjaribu? Yaqini tu ndio inafanya tunaferi katika kuifaidi Qur'ani. Yaqini tu. Lakini wewe ukiwa na uhakika kwamba Allah ukamdhania vizuri kwamba Allah hawezi kutokunipa mimi na yeye, na katika sura al-Fatiha kuna aya inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni aya ambayo inamaliza matatizo yote. Hiyo tu aya yenyewe hiyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako ndio tunaabudu na kwako ndio tunataka msaada. Sasa uwezo ukakariri maneno hayo ukasoma sura al-Fatiha kwa akili, kwa ulimi na akili yako, kwamba na maneno yale ukaona uzito wake na ukakubali kwamba haya ni maneno ya Allah na hayawezi kushindwa, wallahi utashangaa kabisa. Kwa hiyo mashaka ndio tunayo tu katika usomaji wa dua. Kwa hiyo hiyo namba, hiyo namba moja, hiyo ni tiba namba moja, unaweza kutumia hivyo kwa muda wa siku 30, lakini ikishindikana unaweza ukatumia tena mwezi mwingine, ikishindikana tena mwezi mwingine, lakini uwe na yakini tu kwamba Allah atakukidhia tatizo lako, kwa sababu yeye ndiyo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yeye ndio tunamwabudu, yeye ndio tunamtaka msaada. Sasa Allah uweze kumuomba kwa yakini, kwa unyenyekevu na kwa kuamini kabisa kwamba hawezi kukuacha, hawezi kukukatalia. Yaani wewe ukimuomba Allah weka yakini kwamba hawezi kunikatalia. Tuna mashaka tu, ngoja niombe tu nione, ngoja nijaribu nione, ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana tuyatumie maneno haya kwa ajili ya kuondosha maradhi sugu.
Sijui una ukimwi, sijui una nini, una vitu ambavyo wanadamu wameshindwa, viumbe vyote vimeshindwa, yani bimaana madawa nini vimeshindwa. Sasa yupo Allah na haya ni maneno yake, uwe na yakini kwamba haya maneno ni ya kwako. Mimi naamini utaniponya kupitia maneno yako, ukimwi huu, maasazi haya, manini haya, mwambie Allah masukari sukari haya, fanya hivyo, wallahi Allah atakukubalia. Nyingine, njia ya pili, mgonjwa asome Suratul Fatiha kwa muda wa siku 40 mara 40 mfululizo, kila baada ya swala ya magharibi, bila ya kuzungumza na mtu yoyote, insha Allah atapona. Mara 40, siku 40 mara 40, bimaana mfululizo siku 40 mara 40. Na maana kwa siku moja unasoma 40, lakini kwa nia ya Allah kuondoshee maradhi yako sugu hayo, lakini kila baada ya salati al-magharibi bila kuzungumza na mtu yoyote. Shida kubwa leo tumekuwa na masimu haya, simu, yani simu ni kitu kwenye dua haitakiwi kabisa. Yani wewe ukianza kuzungumza na Allah, simu yako weka pembeni kabisa, na ikiwezekana uwe sehemu ambayo uwape taarifa watu wa nyumbani wasikusumbue. Uwe sehemu ambayo ni faragha kabisa. Sasa ukitumia misikitini bana ni sehemu wa anna almasajida lillah, misikiti ni mali ya Allah. Ukikaa msikitini sehemu patakatifu. Ndio maana kila mambo muhimu Mtume sasa akisema fanyeni msikitini ni bora, fanyeni msikitini ni bora. Ukitaka kufunga ndoa funga msikitini ni bora, fungia msikitini ni bora. Yaani msikitini ni sehemu ambayo wako malaika turrahman, wako malaika wanafanya ibada, ni sehemu tukufu kabisa ile. Kwa hiyo tukitumia misikiti unaweza kutumia msikitini au nyumba yako ambayo kuna chumba ambacho ni maalum kwa ajili ya ibada, ukatumia chumba hicho, wallahi utashangaa maradhi yako yataondoka. Soma siku 40 40 mara 40 40 kila siku baada ya salati al-maghrib bila kuzungumza na mtu yoyote. Allah atakuondoshea hayo matatizo yako ambayo wewe umeyaona ni sugu, umeyaona hayawezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana tutosheke na faida hii, na sisi tumeleta haya kutafuta radhi za Allah. Tunatafuta wewe ukifaidika, wallahi na mimi Allah atanilipa. Na katika sadaka kubwa kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni kumwezesha mtu akapata afya. Yaani ukamsaidia mtu akapata afya, alikuwa anaumwa lakini kupitia wewe akapata afya. Hiyo ni sadaka muhimu kabisa ambayo hata matabibu wengi wamejisahau kabisa. Utaona wengi wametanguliza sana maslahi badala ya kutanguliza fadhila na kupata faida kama hizo. Hata kama umeondoka huko kaburini, wallahi lazim watu wanakusemea mazuri, bado watu wamenufaika kwa elimu yako uliyotoa katika media, basi inakuwa ni faida kubwa kubwa fi dunia wal akhirah. Tunakuombeni tu msubscribe channel yangu hii katika ajili ya kutusupport pia na kututia nguvu, pia comment zenu, pia una share, una like katika makundi mbalimbali ili watu wengi wafaidike. Ukishare watu wakafaidika, basi wewe pia utakuwa na sababu, ni sababu ya kusambaza faida hii. Naombeni sana msubscribe pia channel yetu kama nilivyosema, na kwa mawasiliano zaidi ukitaka ushauri tumia namba 0767684818 au 0621 047 314. Ukitupigia utatupata, tutakupa maelekezo. Kama uwezi pia kabisa uwezi kufanya, basi kuna njia nyingine pia tutakuelekeza ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza. Kuna watu wengine wavivu wa kusoma, wavivu kabisa wa kusoma. Sasa ukiwa ni mvivu wa kusoma pia kunakuwa na kasoro kwenye mwili wako. Tunaweza tukakuelekeza uanze na nini ili kusudi ule uvivu wa kusoma uishe, alafu uweze kufanya kuitumia tiba hii. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika haya. Wama alaina ila albalagh almubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.